Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Ni kwa neema. Yaani toka mwezi wa pili napambana ila nilikuwa sijapata kibali. Kwa majina naitwa Happy Yolam Timira. Natokea Tegeta Wazo. Nimekuja kumshukuru Jehova Wedi kwa ajili ya uponyaji ambao amenitendea. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Niliamka asubuhi ikawa ni ghafla tu na kohoa. Nilipokuwa nakohoa ikawa inatoka damu, lakini nikawa nimepuuzia. Ikafika kama mida ya mchana, nikala chakula, nikapumzika. Ila katika kupumzika nikaota ndoto. Kama mnakumbuka, mtumishi siku moja hapa aliwahi kuelezea kwa habari ya ndoto. Yeye aliota ndoto akaomba. Kwa hiyo mimi niliota ndoto. Nikaota tumekuja hapa kanisani, dadi akatuchukua kutupeleka shamba, lakini kulikuwa na watu wameshatangulia shamba, kwa hiyo sisi tulikuwa tumechelewa. Tulipofika kule akatoa maelekezo. Unajua hii huduma ni ya kinabii, kwa hiyo huwa anatoa maelekezo. Akasema watendakazi wachukue vinywaji wawagaie watu, ila hata kama utakuwa na chochote wewe utafunguliwa kwenye deliverance. Na mimi ilikuwa ni mmoja wao. Nilipewa kile kinywaji nikanywa. Kwa hiyo kwenye ile ndoto nikaamini kwamba nimefunguliwa. Lakini nilipokuja kuamka nilikuwa nakohoa mfululizo pasipo kupumzika. Na nilikuwa nikikohoa napaliwa damu. Siwezi kuongea kama hivi ninavyoongea, ina maana nikiongea hewa ikipita nakohoa. Nikaandika message nikaituma huku kwamba ninakohoa na damu wakati huo zinatoka paka puani, lakini mimi niliamini kwamba nimefunguliwa. Lakini nje akawepo mtu ananiita, naomba namba ya simu. Wakati ule nimekaa chini, nilikuwa nimeshika hii brochure hapa kifuani kwa sababu niko peke yangu. Nakumbuka dadi kama miaka 2 hivi aliwahi kusema Yesu ni harisi. Kwa hiyo mahali popote ambapo utakuwa wewe amini kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Nikamwambia Yesu, kwa macho ya kibinadamu niko mwenyewe na nimeishiwa nguvu, nimekaa chini, lakini naamini wewe uko na mimi. Ninaamini Yesu uko na mimi. Yule mtu ananiomba namba nje, yani kitendo cha kutoka hapa nifike pale nilikuwa siwezi kwa sababu naishiwa nguvu. Nasikia kama mtu ananipa maelekezo. Nikachukua maji, yani nguvu hata ile ya kunyenyuka pale ni Jehova Wedi. Nikachukua maji nikawa najimwagia kichwani. Sasa yule mtu aliyekuwa ananiita ndo anachungulia mlangoni akaniambia shida ni nini? Nikamwambia nakohoa. Maana ndo nimjibu hivyo, mimi nakohoa. Lakini hali ilikuwa ni mbaya. Akaniambia kwa sababu yeye ni mtu wa mataifa, twende hospitali sasa hivi. Lakini mimi ndani yangu nikiamini kwamba nimeshafunguliwa. Nikachukua hii brochure. Dadi alisema hata kama mtu atakuwa anaumwa, ukimwekea hii brochure atapona. Kwa hiyo hii brochure ina vitu vingi, ndio maana imechanika. Nikachukua hii brochure nikaishika. Nilitoka maeneo ya Wazo kutembea mpaka kufika barabarani parefu, sikukohoa. Nikachukua gari mpaka kufika Tegeta, manake ndo tunaelekea hospitali, napelekwa na huyu jirani. Sikukohoa, upepo ule wa kwenye gari. Nikafika hospitalini, nikakutana na dokta, nikamwelezea hali yangu ilivyokuwa. Yaani alikuwa unajua, yani kwamba ni mzima. Kwa hiyo najitahidi kumwelezea kana kwamba haelewi kile ninachomwambia, lakini mimi nilikuwa ni mzima. Kwa hiyo niliandikiwa tu dawa ya kifua, sikupewa dawa zingine zozote. Ni mzima, namshukuru Jehova Wedi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba utubariki kwa neno lako la matumaini kabla hujaenda kukaa.
Amen. Maneno yangu yanaweza yakawa hayana nguvu, ila neno la Mungu lina nguvu zaidi.
Amen.
Kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 16. Tumkaribie Mungu Tunapokuwa wakati wa mahitaji yetu, yeye ataachilia rehema zake. Mimi naamini ni rehema tu za Mungu zimenisaidia, sio kwa ujanja.
Amen. Kanisa, tupige makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana. Makofi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, makofi kwa ajili ya
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.